Mwanga au kuna jua kali kila mahali,
Shining in your pockets.
hata katika mifuko yako imepauka,
Even when there is disease,
hata kama kuna magonjwa,
even when there is discouragement,
hata kama kuna hali ya kukatisha tamaa,
your roots will be in the Word of God.
mizizi yako itakuwa katika neno la Mungu.
You will still remain strong.
Bado utasimama imara,
You will still say, I know my Redeemer
bado utasema najua
Yes.
liveth.
kwamba mkombozi wangu anaishi.
It doesn't matter what I'm going through.
Haijalishi napitia jambo gani,
You will be like Job.
utakuwa kama Ayubu.
Yes.
Job still stood still. He stood and remained firm.
Ayubu bado aliweza kusimama imara,
Even when his wife denied him,
hata mke wake alipomkataa
he still believed in the word of God.
bado aliliamini neno la Mungu.
Even when his friends mocked him
Hata rafiki zake walipombeza
and told him to deny God,
na kumwambia amkane Mungu,
he still remained firm because he had the word of God.
bado alisimama imara kwa kuwa alikuwa na neno la Mungu.
Even when they started blaming him that maybe he's the reason, maybe he has done something wrong.
Hata walipoanza kumlaumu kusema kwamba labda yeye ndo amesababisha matatizo yale, yeye ndo amekosea.
There are people here.
Kuna watu hapa,
People have judged you because of what you're going through.
watu wamekuhukumu kwa sababu ya kile unachopitia.
They are saying you're suffering because there is something that you did.
Wanasema mateso yako ni kwa sababu ya kitu ulichokifanya.
But our God is a loving God.
Lakini Mungu wetu ni Mungu wa upendo.
Yes.
Our God is a merciful God.
Mungu wetu ni Mungu wa rehema.
Hallelujah.
Haleluya!
Stand on the word of God.
Simama katika neno la Mungu.
Even when they are judging you,
Hata wanapokuhukumu
you accept what the Bible says you are.
wewe, kubali kile Biblia inachosema juu yako.
The Bible says whoever is in Christ
Biblia inasema yote anayekuwa ndani ya Kristo ni kiumbe kipya,
is a new creature. The past is gone.
ya kale yamepita.
They could, hey, hallelujah.
Haleluya!
They may have known your yesterday,
Wanaweza ukawa walikuwa wanaijua jana yako,
but that was yesterday.
lakini hiyo ilikuwa jana.
Today you are a new being, a new creature.
Leo wewe ni kiumbe kipya.
Yes.
They could have known you as a drunkard,
Labda walikuwa wanakujua kama mlevi,
but today you are a new creature.
lakini leo wewe ni kiumbe kipya.
That's why I'm saying you stand in the word of God.
Ndio maana nasema simama katika neno la Mungu.
You may be down,
Unaweza ukawa umekata tamaa
like Job, who was down, feeling so low.
kama Ayubu alivyokuwa amefika mahali amechoka, anajisikia amechoka.
You may be in tears.
Unaweza ukawa unalia machozi,
Maybe financially everything is down.
labda kiuchumi, kifedha, kila kitu kiko vibaya,
Maybe the business has collapsed.
labda biashara yako imekufa,
Maybe your husband has even gone and abandoned you with the children.
labda mume wako amekuacha wewe na watoto.
Things could be bad.
Mambo yanaweza kuwa mabaya,
But remain on the word of God.
lakini baki kwenye neno la Mungu.
What does the Bible say?
Biblia inasema nini?
In the book of Micah,
Katika kitabu cha Mika
that rejoice not over me, O my enemy.
anasema, adui zangu msifurahi juu yangu, ninapokuwa ninaonekana nimeshuka,
When I'm down, I will arise again.
Yes.
nitasimama tena.
You may be down today,
Unaweza ukawa unajisikia vibaya leo,
but you will rise again.
lakini utainuka tena.
Open, what does Micah 7? Open for me the Bible. Micah in the Bible, the word of Micah chapter 7 and verse 8.